Rais Uhuru Kenyatta hii leo amekuwa katika mji wa Garissa ambapo ameongoza hafla ya ufunguzi wa kambi ya kijeshi ya Modika. Huyu hapa Hamza Yusuf akitupasha yaliyojiri.
Kambi ya kijeshi ya Modika sasa imefunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta. Kambi hii inadaiwa kuwa ni mojawapo ya kambi kubwa zaidi humu nchini. Sababu kubwa ya kambi hii kufunguliwa katika eneo hili la kaskazini mashariki ni njia mojawapo ya kuleta utulivu kamili katika sehemu hii. Unavyojua, siku za hapo awali au miaka za hapo awali, eneo hili limeweza kuwa na msukosuko wa usalama hasa kutoka kwa wanamgambo wa Al-Shabaab. Rais aliweza kuzungumzia swala la kusaidia wanajeshi wa humu nchini. Mambo mengine ambao aliweza kuzungumzia siku ya leo ni kitabu kinachozungumzia wanajeshi hasa miaka 55 au historia ya wanajeshi miaka 55. Rais alisema hivi:
I am happy therefore to note that the role of the Kenya Army in protecting our nation and fostering peace and security in the region and beyond, particularly through peacekeeping missions, has been immaculate and also outstanding. So, ladies and gentlemen, the establishment of this new barracks is part of our ongoing program of enhancing the footprint and rapid deployment capability of the Kenya Army. My administration will do all that is within its power to provide the resources necessary to sustain the Defense Forces modernization programs and plans so as to ensure that you remain seized of your mission to protect the sovereignty of our great republic across its entire length and breadth. In a dynamic regional and global defense and security landscape characterized by multifaceted threats, especially from non-state actors such as terrorists and extremist organizations that operate across borders, the government is ensuring that Kenya's military is well-resourced, well-trained, innovative, flexible, and agile enough to continue protecting our nation.
Wenyeji wa kaskazini mashariki ni wenye matumaini kubwa baada ya kambi hili kubwa la kijeshi kufunguliwa katika sehemu hii, kwani wanasema kwamba huenda ikawa wakati wa mwisho wanamgambo wa Al-Shabaab kuweza kuingia kwa fujo na kutekeleza unyama ambao walikuwa wakifanya hapo awali. Hamza Yusuf, KTN News.